Kwanza namshukuru Mungu, nafikiri maandalizi yanaenda vizuri kama ambavyo umeona, sio tunajaribu kupush kile ambacho kinaonekana kitapata faida kwa hizi mechi ambazo zinaenda, na wachezaji wote wana adapt vizuri. Namshukuru Mungu, wanajaribu kufanya kile ambacho na naamini kwamba kwa sasa wanajua matarajio au mahitaji ya mechi hizi mbili zilizopita, kwa hivyo zinazokuja. Kwa hivyo mimi nafikiri tunaenda vizuri. Wachezaji wamewasili karibu wote ambao wapo nchini ambao wanacheza mechi, wanacheza katika ligi ya ndani. Nafikiri tuna wachezaji ambao wale wa nje tu ambao hawajaripoti, nafikiri watatu ambao nafikiri FIFA date nafikiri imeanza leo. Kwa tarehe 12 nafikiri tutakuwa sote, sio? Kwa hivyo namshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri shortly mpaka sasa hivi.
Nimeona kuna ongezeko kubwa ambalo lipo, ukiangalia namna mazingira yalivyo, lakini vijana angalia wanavyopambana, unaona kabisa kama kile ambacho tunakusudia, ile nia ya sisi kama mashabiki kuhakikisha kwamba timu yetu inaenda AFCON. Ukichanganya na wachezaji unavyoona wanavyoperform mazoezini, wanavyofanya mazoezi, wanajituma, unaona kabisa katika hii michezo miwili moto utawaka. Lakini sio moto peke yake, ni kwamba unaona kabisa nafasi ni kubwa sana kwetu kuliko timu nyingine. Uzuri wa sisi kundi letu lilivyo, sisi hatuiombei timu nyingine matokeo, hatuangalii timu nyingine, ni kuangalia sisi ushindi tu kwenye mechi zetu mbili, na wachezaji wanalijua hilo, kama Watanzania wanalijua hilo, na mimi mwenyewe nahudhuria mazoezi kwa sababu naangalia kwanza, yani huwa naangalia mazoezi ili nione na navuta picha ya mechi. Kwa hiyo naona kabisa mechi hii itakuwa mechi inayofuata hii dhidi ya Ethiopia. Ethiopia walitukazia mara ya kwanza, lakini safari hii naona tunaweza tukashinda goli nyingi kwa sababu hatuendi kuingia kama tulivyoingia. Hata malengo ya mwanzo tulivyokuwa tunaingia ni tofauti na malengo ya sasa ambayo tunaenda kuyafanya kwa Ethiopia. Najua mchezo utakuwa mgumu, lakini wachezaji wanaonesha nia kiukweli. Sidhani kama tunaweza tukapoteza mchezo unaofuata. Hapa ni dua, sala, Watanzania tuiombee timu yetu, tuamini hawa vijana wanapambana sana kisema ule ukweli. Mimi nimekuwa shuhuda, nimekuwa nikiona kwenye mechi, lakini pia nahudhuria mazoezi, wanafanya kazi kubwa. Na ninaona kabisa wote wanapambana kwa moyo, wana uzalendo. Tunataka wachezaji kama hawa ili watufikishe nchi ya ahadi. Kwa hiyo nadhani kwa hii timu Watanzania tujiandae tu kwenda kujaza uwanja tarehe 19 of course. Baada ya kurudi kutoka Kongo dhidi ya Ethiopia, tutarudi hapa tarehe 19 kupambana na Guinea. Kwa hiyo nadhani kwa morali hii sidhani kama tunaweza tukakosa nafasi ya kwenda AFCON. Nafasi iko wazi na tunafuzu.
Asante sana.